Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumna na kanyanyazo mkama murungi obude bona.
Obudde bwonna. Omukama
Wazo letu la leo, sura 12 za husuda. Sura 12 za husuda. Somo linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3 hadi wa 4. Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hakuna jambo linalotia watu jeraha moyo kama husuda. Husuda, kuna husuda chanya tunauita wivu chanya, lakini kuna wivu asi, ndo husuda. Wivu chanya huo ni mzuri kidogo, kwa waye wanasema atachubata lima ntano, atachubata lima tano. Yaani kama una wivu chanya uwezi ukalima migomba kama fulani. Wivu chanya unasema kama yeye ameweza na mimi naweza, unamuiga, unafanya jambo. Huo ni wivu chanya. Lakini kuna wivu hasi, ni kutofurahia mafanikio ya mwingine na kutaka kuharibu alichokifanya mwingine, ndio tunaita husuda. Una sura 12, nitazitaja haraka sana. Sura ya kwanza ni fitina. Naomba tuseme fitina.
Fitina.
Huku ni kupanga njama za kumwangusha mtu, ndio tunaita fitina. Watu wanaweza wakaunda kamati ya fitina. Hata Yesu alipofufuka waliunda kamati ya fitina. Wakasema mseme kwamba walikuja mitume wake, wafuasi wake wakamuiba tulipokuwa tumelala. Umelala unaona kwamba wanamuiba, umelala eh. Yaani jicho moja umelifumbua unaona wanamuiba eh. Unasema huyu ni Petro huyu. Huyu ni Bartimayo huyu. Alafu wewe ni askari ufanyi chochote. Uongo unafunga lakini haukazi. Mwambie jirani yako uongo unafunga lakini haukazi.
Uongo unafunga lakini haukazi.
Mwambie kwa kiaya ebishuba ni bikoma chokati bikutuka.
Ebishuba nibikoma kyokka tebikutuuka.
Mfano wa Biblia, ndugu zake Yosefu walifanya njama ya kumuuza utumwani kwa sababu ya wivu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Walimwonea wivu. Maana aliwaambia ndoto zake, akasema nimeota mnaniinamia. Walisikia makubwa yake. Mtu anaweza akakuonea wivu tu kwamba una sanduku la kanga, mwingine anakuonea wivu. Kwamba unabadilisha gauni, mwingine anakuonea wivu. Kuna mwanafunzi aliyemwonea wivu mwingine kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi bora, akaanza kutangaza kwamba ni mchawi, ananyang'anya wengine akili, ndipo anashinda. Lakini alikuwa anasoma sana. Unakuta sasa hicho kitu kinaanza hata mtoto akiwa mdogo. Ninachokisema hiyo ni hadithi ya kweli, imetokea primary fulani. Lakini ni wivu. Hao ni watoto wako primary wanaanza kuoneana wivu. Kuna chuo kikuu fulani, mwanafunzi mmoja wa kike alikuwa mweupe, mweupe sana. Mwingine alikuwa anakaa bweni moja, akamwonea wivu ule weupe wake. Kwenye mafuta yake akaweka kitu cha kuharibu ngozi. Anajipaka mafuta, ngozi inaharibika. Wivu. Wivu.
Usuda uzaa njama mbaya. Mwenye usuda, mwenye wivu, orwango orwango rogo. Naomba tuseme orwango.
Rwango.
Orwango rogo.
Rwango.
Kwa kia ya usuda tunaita orwango au tunaita akankondo. Yaani moyo una kajitu fulani. Kamepinda. Kwa hiyo unapanga njama. Wivu hauji peke yake, uja na fitina. Uja na fitina. Sura ya pili ya wivu ni chuki. Kusoma kitabu cha Mwanzo, Kaini alimchukia Habeli kwa sababu Mungu alipokea sadaka yake. Kaini alimchukia Abeli. Kwa hiyo usuda kwa Kiingereza tunauita Cain complex. Na wala utasema Kiingereza. Naomba tuseme Cain complex.
Ken Compress.
Yaani ni tabia ya Kaini aliyeona Abeli sadaka yake inapokelewa akaanza kuwa na kijicho. Unaona, yani usuda unaitwa jina baya, kijicho, sio jicho, ni kijicho. Naomba tuseme kijicho.
Kijicho.
Sio jicho la kawaida, ni kijicho kilichojaa chuki. Usuda uzaa chuki, lakini chuki humchoma anayeichoma, anayeitunza. Moyo wa wivu uzaa uadui. Wivu ni moto unaochoma moyo. Tatu, sura ya tatu ni kashfa. Kashfa ni kuharibu sifa ya mtu. Mafarisayo walimshtaki Yesu kwa wivu. Ukisoma Marko sura ya 15 mstari wa 10. Wakasema alisema atalivunja ili hekalu na kulitengeneza ndani ya siku tatu. Kumbe alikuwa anaongelea mwili wake. Wakampaka matope. Kuna mtu anaweza kaona mwenzake anafanya vizuri, labda analima, anamtungia kashfa kwamba hii lima yake si ya kawaida, anatumia bangi. Taliwenka ainenjai. Lakini unakuta ni uongo. Maneno mabaya ya sumu ni ya polepole. Mtu anaweka sumu kidogo kidogo mpaka watu wanaiamini kwamba ndio ukweli, kumbe ni sumu. Ya nne ni dharau, ni kubeza mafanikio ya mwingine. Waye wanasema natabasa agaya, na ambaye hawezi anadharau. Atakwendera ruwara ataye twekirenyo. Dharau tu, dharau. Kaka yake Daudi alimdharau alipoona Daudi anaenda vitani. Kaka yake akamdharau, alikuwa ni mdogo lakini ana nguvu. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17. Wao wanasema natabasa agaya, na ambaye hawezi anadharau. Unanua baisikeli yako, mtu anaita mkweche. Mkweche. Lakini yeye mkweche ana natabase agaya. Mbweha alipoona zabibu nzuri akajaribu kuruka kuzifikia, akashindwa, akaanza kudharau. Hata hivyo ni chungu, lakini ameshindwa. Mtu asiye na mwanga udharau hata jua. Usuda udharau wema. Mambo mazuri mtu anadharau. Na biteka mwa maizi. Na biteka mwa maizi na bijamya. Unapiga maendeleo. Nasaidiwa na mjomba wake yuko Dar es Salaam. Kati penya ni nguvu zako, umejitahidi, lakini dharau ni namna ya wivu. Sita, ukatili, yaani kufurahia mabaya ya wengine, kakipate moja ya mpate. Ndugu za Yosefu walifurahi walipomuona akiteseka.
Usifurahie jirani yako anapoanguka. Ndio tunasoma katika kitabu cha Mika. Adui yangu usifurahi, ninapoanguka nitainuka. Sita ni manunguniko. Ukisoma Mathayo sura ya 20, kuna watu waliajiriwa, wengine asubuhi, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9, wengine saa ya lala salama, lakini wote wakalipwa dinari moja. Wakaanza kulalamika. Hawakulalamika wanafanya mkataba, walilalamika baada ya kuulizana, wamekulipa ngapi? Dinari moja. Kwani umekuja saa ngapi? Okay. Yaani walipofanya mkataba wa kulalamika, lakini walipoanza kulinganisha malipo ndio wakalalamika. Ndio maana watu waga wataji mishahara yao. Watu hawasemi mishahara yao wanalipa shilingi ngapi. Sasa ukisema wengine wanaweza kukuonea wivu. Inabaki ni siri ya mtu. Mshahara, posho ni siri ya mtu. Tatizo tunapoanza kulinganisha, hapo ndo kuna tatizo. Vidole havilingani. Kidole gumba akilingani na cha shahada, cha shahada akilingani na cha kati, cha kati akilingani na cha pete, cha pete akilingani na kadogo. Ndivyo tulivyo. Mungu ana hesabu za sawa sawa. Mungu ana hesabu za kubwa kuliko na ndogo kuliko. Binadamu wote ni sawa, hiyo nakubali. Binadamu wote ni sawa. Lakini usawa unaozungumziwa ni usawa wa kiwiano. Ukiwa na mtoto wa kike na mtoto wa kiume, usawa ni wa kiwiano. Huyu namnunulia gauni, huyu namnunulia kaptura. Ni usawa wa kiwiano. Kwa hiyo walinungunika. Chura alimwona ng'ombe mkubwa akaanza kulalamika, kwa nini mimi ni mdogo? Akaanza kutuna hiyo kama ng'ombe. Tuna, tuna, tuna. Akauliza, hapa vipi? Wakasema bado. Akatuna, hapo vipi? Wakasema bado. Mpaka akapasuka. Ng'ombe ni ng'ombe, hata akikonda aweza akawa mbuzi. Aweza akawa mbuzi. Unajua kuna watu walikuwa ni matajiri wanaishaisha. Watu waanza kutukana, alikuwa tajiri sasa hata aweza akaisha kabisa. Yaani ng'ombe aweza akawa mbuzi. Kuna vitega uchumi alikuwa ameweka, vitabaki. Mwenye wivu haoni baraka zake, anaona za wengine. Saba ni ushindani mbaya. Mfalme Sauli alimwonea wivu Daudi aliposikia wanawake wanamwimbia Daudi kwamba ameua maelfu. Hey, wanaimba, yani wanacheza, wananengua. Wanamwimbia Mfalme Daudi. Sauli akakasirika, akasema kitakachofuata wananinyang'anya ufalme, wanampatia. Akaanza kumwonea wivu. Kunguru alimwona tai akibeba kondoo. Tai, unajua tai anaweza kabeba mnyama, anaweza kabeba binadamu. Tai alibeba kondoo. Kunguru akasema, hey, kumbe amemshika hivi akambeba, ngoja mimi nijaribu. Akambeba kondoo. Kucha zikashika kwenye manyoya, hakutoka. Nane ni uhasama. Sauli aligeuza wivu wake kuwa vita dhidi ya Daudi, ukawa ni uhasama mkubwa. Unakuta kwenye familia kuna uhasama ulitokea kwa mababu, hata wajukuu wa ufahamu wamerithi uhasama, lakini chanzo chake ni wivu. Ni wivu. Ukiuliza zaidi uhasama uliopo amaika garimu ni wivu. Unakuta unakuwa ni uadui wa miaka. Biblia inasema kasirikianeni, lakini msitende dhambi. Msikae na hasira kutwa nzima, msimpe shetani nafasi. Kinakuta watu wanakaa na hasira sio kutwa nzima, bali miaka nenda miaka rudi.
9 ni ila. Maadui wa Danieli walitumia hila kumtia kwenye tundu la simba. Yaani mtu anakutegea mtego, trap, wanakufanyia hila ili uanguke kwenye shimo. Hata Danieli walimtega ila, walimfanyia ila. 10 ni uzushi. Mafarisayo walisema Yesu anatoa pepo kwa nguvu ya shetani. Ndio akawaambia ufalme ambao una fitina si utaanguka. Nyumba ambayo inajipinga yenyewe haitasimama. Kama inatoa kwa kidole cha shetani, ina maana shetani anapingwa na shetani. Yaani mimi natoa kwa kidole cha shetani. Sasa mbona nafanya vitu vizuri? Si hapo nampinga shetani? Si ufalme unapingana? Lakini ni uzushi. Asiyekupenda, anayekuchukia, anayekuonea wivu atakuzushia tena mabaya. Kuna watu wanaitwa wachawi, hawajui hata dawa ya uchawi ikoje, lakini kuna mtu amezushia. Nani usione watoto wake wanafanikiwa, ni mchawi. Na hiyo inashika kasi ambayo ni uzushi. Kisasi. Herode alimuua Yohane Mbatizaji kwa sababu ya chuki ya Herodia. Herodia alimchukia Yohane. Salome alipocheza vizuri sana, Herode akasema, omba unachotaka hata nusu ya ufalme wangu. Ukiwa na furaha usiahidi chochote. Na ukiwa umekasirika usitume ujumbe wowote. Kumbe Herodia alitaka kulipa kisasi kwa sababu huyu mtu wa Mungu alikuwa anamnyoshia kidole. Unajua Injili tunayoisoma nataka kuifafanua, kila mtu anabeba chake, sivyo? Huyu kuna ile analibeba, kuna huyu analibeba, sema nitafanya nani, lakini kuna mwingine analibeba vibaya. Mimi kuna mama fulani aliwahi kuniambia, Father Kamugisha, nilikutendea nini? Kila mahubiri yako ya Jumapili yote yananihusu mimi. Nilikutendea nini? Mimi naandaa mahubiri sijui cha mtu fulani, naandaa ili neno la Mungu watu washibe, wajisaishe, wajirekebishe, wamshukuru Mungu. Na tena akaenda mbali akasema, najua yule jirani yangu na anakuletea habari. Yule jirani yangu na anakuletea habari. So, kila Jumapili hapana, kila mtu anachukua nacho kinachomfaa, sivyo? Kila mtu anachukua kinachomfaa. Sura ya 12 ni uharibifu. Uharibifu. Mafarisayo walimpeleka Yesu Kristo kusulubiwa kwa wivu. Kuna mtu alimuonea wivu mtu fulani, alikuwa amelima nyanya zake safi, akazingoa usiku nyanya, akazingoa usiku. Hiyo ndiyo wivu, sura ya wivu. Kuna malaika aliwaona watu wawili, mmoja mwenye choyo, mwingine mwenye husuda, wivu. Akasema, omba mnachotaka nitawapatia, kwa sharti kwamba anayeomba wakiwa wa kwanza, wa pili kabla hajaomba nampatia mara mbili. Kwanza akiomba nyumba, wa pili kabla hajaomba nampatia nyumba mbili. Kwanza akiomba milioni 1, wa pili kabla hajaomba nampatia milioni 2. Mwenye choyo akasema, ngoja mwenzangu aombe nipate mara mbili. Mwenye wivu akasema, mimi nikiomba nikiwa wa kwanza sana napata mara mbili. Ngoja ninyamaze tu. Ngoja yeye aombe. Malaika anasema, jamani, mbona muombi? Tazama huku na huku. Sema omba. Mwenye wivu akasema, malaika, kweli nikiomba utampatia mara mbili? Malaika akasema, ndio, nitampatia mara mbili. Anayeomba nitampatia mara mbili. Mwingine kabla hajaomba akasema, mimi malaika nakuomba sana na kusihi, tafadhali nakusihi na kuomba jicho langu moja liharibike, ili ya mwenzake yote mawili yaharibike.
Hiyo ndo lugha ya husuda, ndo sura ya husuda. Tuferwe ichwena, tuharibikiwe sote. Tuferwe ichwena, tuharibikiwe, ndo husuda. Na ndicho kitu ambacho kinaharibu maisha vijijini huko. Tuharibikiwe sote. Kama watoto wako hawajaolewa na wakwake wasiolewe, tuharibikiwe sote. Kama watoto yamewashinda na wakwao yawashinde, tuharibikiwe sote. Wivu una dawa, wivu una dawa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.